Karibuni sana kwenye kisa cha movie hii kali kabisa ambacho kinahusu familia moja inayoishi nje ya mjini. Shughuli zao kuu ni kilimo na uwindaji. Sasa siku moja familia ikiwa imetulia nyumbani, ghafla kikundi cha watu wabaya wala watu kinaingia kuiwinda familia hiyo. Karibuni tena, hii ni Movie Recap 1995. Karibuni sana. Picha yetu inaitwa Hekari 40. Ndani ya picha hii baba, mama na watoto wao kwa pamoja wanasaidiana kulinda ngome yao dhidi ya maadui wanaoishi ndani ya msitu huo. Siku moja dogo akiwa kwenye shughuli za kufanya patrol, ghafla anakutana na binti mmoja mrembo sana akiwa anaoga ndani ya mto. Basi kijana anavutiwa sana na binti huyo na kuanza kumfuatilia ili ajue ni wapi binti anaishi. Mwisho anagundua kuwa kuna kijiji kando ya ule mto ambapo kuna familia, na familia hii ndipo ambapo binti anatokea. Baada ya kumaliza uchunguzi wake, kijana anarudi nyumbani usiku, huku akiwa na maswali mengi kichwani kwake kwamba ni kwa nini familia yake haswa wazazi wake wamekuwa wakiwazuia wao kuweza kujumuika na watu wengine. Pia wazazi wake walikuwa hawana ukaribu sana pamoja na wanakijiji wengi, labda ilikuwa ni kutokana na vitendo vya kinyama kutoka kwa baadhi ya wenyeji wao. Siku moja usiku, kijana akiwa anaendelea na shughuli za kila siku, ghafla anahisi mtu anakimbia gizani. Kijana anamulika na tochi yake na kumwona binti fulani akiwa anakimbizwa na watu wasiojulikana. Kijana anajaribu kutoa msaada kwa binti, mwisho anatambua kuwa ni yule binti aliyewahi kumwona kule mtoni. Basi kijana anamteka binti kisha anamuweka sero na kwenda kuwaambia wazazi wake kuwa kuna binti alikuwa anakatiza nje ya uzio wao, ila kwa bahati kijana alifanikiwa kumnasa binti huyo. Baadaye wazazi wa kijana wanamwambia kijana wao kuwa binti huyo ni hatari sana na hivyo kijana hapaswi kuweka ukaribu na binti huyo. Lakini kwa kuwa kijana alianza kuvutiwa sana na yule binti, kijana anaanza kumsaidia binti kwa siri. Je, nini kilitokea? Fuatilia kisa hiki.